Ziara ya naibu wa rais Rigathi Gachagua mchana wa leo ilianza kaunti ya Nakuru, akiwaliwaza baadhi ya familia zilizobomolewa makazi yao katika eneo la Kiriko. Rigathi akiwataka maafisa wa polisi wanaosimamia ubomoaji wowote kuwa wastaarabu au kuondoka kazini. Inatazamiwa eneo hili la Kiriko limekuwa likihimili zaidi ya Wakenya 500 na ambao wamekuwa wakihangaishwa kwa zaidi ya miaka 30.
Wow, thank you. Thank you. Niwe wambia gwaka, niwe wambia.
Haya yakitokea, naibu wa rais ameonekana kughadhabishwa na kile anachosema ni mwondoko wa Raila wa kutomheshimu aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta. Kulingana na Rigathi, anahofia Raila atamvuta Uhuru kwenye maandamano wakati ambao anakabiliwa na kibarua cha kusuluhisha baadhi ya migogoro katika mataifa ya Afrika.
Rais amempatia mamlaka kubwa ya kuzunguka Afrika kuleta amani. Sasa huyu mzee ya kitendawili amemtoa kazi kubwa ya Kiafrika ya kuunganisha Afrika, amemtoa huko, amemrudisha, amemweka juu ya lori. Mimi naogopa hivi karibuni atapeleka yeye kwa maandamano, akalishe yeye chini ya rami, aanze kusema haki yetu.
Kando na hayo, baadhi ya viongozi wa Azimio wametakiwa kutokuwa wanafiki wanapotembelea ofisi za serikali kutafuta maendeleo, huku wengine wao wakisema hawaitambui serikali ya Kenya Kwanza. Wakiongozwa na kinara wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot, amemrai naibu wa rais Rigathi Gachagua kutowaruhusu viongozi wale anaowaita wanafiki kuzuru ofisi za serikali, huku akiendeleza mishale mikali kwa serikali.
Mambo ya kukua political hermaphrodites muachane naye. Wewe Orengo, wewe Ongwae, haiwezi kuwa Jumatatu mpaka Jumanne uko kwa ofisi za serikali Nairobi, unaomba barabara, hospitali, maji, alafu ikifika weekend unakuja kutukana the same same government ambayo inaongezwa na William Ruto. Riggy G, sababu wewe ndio sisi tunaamini kwa kusema ukweli. Wewe kuanzia leo ukiona mtu kwa hiyo mkutano ya ujinga ya kutukana serikali, hapana kubalia yeye aingie kwa ofisi za serikali.
And sometimes tukiona watu wanawa distract, tukiona makelele yenye inaendelea Kenya hii, hiyo makelele is a distraction, ndio msifanye kazi.
Wakati huo huo, jamii zinazoishi katika maeneo ya Bonde la Ufa zimetakiwa kuishi kwa umoja na amani na kuzingatia mikataba ya amani iliyowekwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto.
Amani iliyowekwa katika Bonde la Ufa baada ya mkataba wa 2013 baina ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo amani itaendelea chini ya William Ruto na Rigathi Gachagua, na ni amani ya milele.
Viongozi hao wamezungumza katika uzinduzi wa baadhi ya miradi ikiwemo kusuluhisha suala la ujenzi wa hospitali ya rufaa inayotarajiwa kujengwa katika eneo la Londiani, kaunti ya Kericho.